Aya, aya.
Inaonekana Diamond Platnumz anawapa mashabiki wake ladha mpya ya kitu kipya baada ya kuonekana kwenye video akiendesha gari barabarani akiwa na S to the Keys, mtayarishaji wa muziki wenye ushawishi wake mkubwa sasa hivi wa Bongo Flava. Wakiwa kwenye safari hiyo, walikuwa wanasikiliza wimbo ambao ulikuwa na sauti ya Diamond Platnumz, lakini bado haujatolewa rasmi. Hii inatoa ishara ya kwamba msanii huyo anajiandaa kwa ujio wa ngoma lake jipya. And of course, hivi karibuni Diamond Platnumz aliuliza mashabiki zake kwenye mtandao wa kijamii ni aina gani ya muziki wangependa waulete. Yani hii inaweza ikawa ni moja kati ya ishara kwamba Diamond Platnumz anasikiliza maoni ya mashabiki zake kwamba anajipanga kurudi na muziki ambao of course itawafaa baada ya kupata hayo majibu. Sasa mashabiki wanatarajia kusikiliza wimbo mpya ambao umeanza kutengeneza gumzo kutokana na kipande hicho cha video, huku wengi wakiamini kwamba wimbo huo unaweza ukawa ni hit nyingine kubwa kwenye soko la muziki wa Bongo Flava of course na Afrika Mashariki na hata kimataifa. And let me remind you, ukiachana na hii ngoma mpya ambayo Diamond Platnumz anaenda kuiachia sasa hivi karibuni, of course bado Koma Sava ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kinoma noma kimataifa, na when you speaking about the remix ya Koma Sava inakuwa ni noma. Combination ya S to the Keys na Diamond Platnumz of course inakuwaga ni noma noma kabisa. So let's keep it wait and see hii ngoma mpya, lakini ukiangalia hii vibe ambayo mtu mzima S2kizzy pamoja na Diamond Platnumz wanayo, inaonekana jambo ni jambo, yani hii kitu ni kitu, sio, unanielewa? Yeah, so tuambie hapo sehemu ya comment, do you think hii ni another international song kutoka kwa Diamond Platnumz? Tuambie hapo sehemu ya comment. I go by the name of Zakrisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.
I say, wetin I do today? What is not chomwa great? Wetin I do today? What it na celebrate?
Wetin I do today?
Aya, aya, aya.
Wapi nachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate?
Hebu ngoja kwanza kwanza, Bwana asifiwe.
Haleluya, Happy New Year.
Tuloona mwaka kula pombe mpaka upande juu ya meza ucheze, leta misosi jiachie, maisha yenyewe wanga ni wengi na tuenjoy kesho.
Chezea juu, kula, kula,
It's a holiday mama,
yani holiday.
nini?
It's a holiday, yani holiday,
Aya,